Hakuna dawa ambayo imethibitisha inaweza kuongeza maumbile ya mtu, kwa mimi nilivyomnukuu.
Eh. Eh.
Na ndicho alichokizungumza.
Isipokuwa kuna zile kama hapo ameeleza, kuna njia za kitaalamu ambazo zimethibitishwa na mamlaka husika.
Ambazo ndo surgery sasa.
Ndio surgery.
Ndo watu wanapaswa kufanyaje?
Surgery.
Kutumia hizo hapo.
Na hizo sio kienyeji tu kwa mtu.
Kuzitumia.
Inategemeana una tatizo gani?
Lakini zile ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii za kupaka,
Sasa tulikuwa ngoja tuongee sasa, ndo huko, hebu tuzungumze vizuri. Unajua hivi vitu wakati mwingine si vya kupitapita hivi, na wahanga wakubwa wamekuwa ni wanaume kwenye hili eneo.
Ehe.
Yaani leo ikitokea mtu, sisi wanaume yani tunakuwa wahanga kwa maana wa kutumia hizo dawa.
sisi tunakuwaje wahanga?
Lakini la kuzungumza kingine hapo ni kuongeza nani,
Ah, nishakuelewa, nishakuelewa.
Asema hapa si hajataja maumbile yote.
amezungumza wazi.
Huo ulikuwa mfano tu.
Sasa mimi najaribu kusakafia ili unielewe vizuri.
Ndio.
Kwani mara ngapi tunakutana na wale ndugu zetu Masai wanapita aro ausa dawa
Ausa dawa.
Sasa zile
Tena anakuambia kabisa.
Dawa ya nini?
Anakuuliza kabisa.
yarata isipa kwenye familia.
la, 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 la.
Unaelewa vizuri eh?
Sasa ili kuthibitisha usiingie mkenge, wewe muulize tu, sawa, TMDA wanaitambua hii, wameithibitisha.
Eh.
Umeshaona eh?
Ehe.
Sasa
Sasa shida ni kwamba tunanunulia huko uchochoroni, na kuna baadhi ya mimi nilikutana na ndugu zangu hivi, tulikuwa wote siku ile bwana Kibona na mfamasia mmoja tulikutana naye,
Oh.
Ehe.
akawa anajaribu kutupa maelezo kwamba unajua hizi dawa za asili ambazo hazijathibitishwa na mamlaka, ambazo naambiwa labda zinasaidia kuongeza nguvu za kiume, wanachokifanya wao wanaweza kachukua tu majani yoyote ambayo yeye anayajua,
Ndio.
Na akakuchumia tu.
Hata mpera.
hata mpera. Alafu sasa
Si unajua una tatizo.
Akatwanga.
anachokifanya anaenda kununua, kuna dawa ambazo official zipo za hospitali zinafanya, anazisaga zile, anachanganya na mpera pale.
Ehe, anachanganya. Ehe.
Huo mkorogo akikupa wewe ukitumia mara moja unaona mambo si ndo haya.
Sasa si imani.
No, yani wanachukua wanachanganya zile za hospitali.
Umeshanifahamu vizuri?
Kwa hiyo ile hospitali ndio ambayo itafanya kazi.
Pamoja na
Kwa hiyo wewe kwa sababu walikupa majani, imani.
kwa hiyo unapewa bila kipimo. Kwanza unapewa bila kipimo.
Eh.
Umeshaelewa? Unapewa bila kipimo.
Bila kipimo.
Tafsiri yake ni kwamba leo utaona mambo lakini unazidi kuharibu mifumo yako.
Fresh yani. Kabisa.
Tatizo la mwili alizungumza.
Eh, hiyo.
Umeshafahamu eh? Na madhara yanakuja kuwa makubwa hapo baadaye.